Mwaka ambao nimeweka record kwenye michezo 23. Moja ndio shabiki pekee ambayo nimepata nafasi ya kwenda kusupport timu ya taifa nje ya nchi na ikaenda kufanya vizuri.
Moment ilikuwaje?
Moja ni story ndefu sana. Kwanza kile ambacho kilichotokea kwangu kilikuwa surprise. Na hapa mwandishi, nipe muda nizungumze kidogo wa Tanzania wajue.
Nafasi unayo?
Kuna message ninazo kwenye simu wanasema na watetea viongozi wa Simba kwa sababu wao wamenipeleka mimi Morocco. Mimi Muislamu. Nasema wallahi wa billahi wa tallahi hakuna kiongozi wa Simba aliyekuwa anajua kama mimi nasafiri kwenda Morocco. Hayupo.
Hilo lilikuwa la kwako wewe mwenyewe.
Na wala hawezi kujitokeza kiongozi wa Simba akasema sisi ndio tusababisha Kisugu ende Morocco. Waliosababisha na kuchangia mimi kwenda Morocco, moja ni nyinyi waandishi wa habari.
Miko Kisugu,
Moja waandishi wa habari.
waandishi wa habari
Na ukinipa nafasi ya kuwashukuru watu wote 23, nitaanza kwanza na waandishi wa habari. Mimi mwandishi wa habari mmoja maarufu mkubwa kwenye nchi hii, wa kwanza kunitumia message ananiuliza Kisugu na pasipoti, ni mwandishi wa habari. Watu hawajui, maskini wanazungumza tu. Mimi wasamee.
wanazunguka tu.
Sio maana vizuri? Namwambia ninayo, imekuwaje? Akaniambia nitumie. Brother, nilistuka nikakataa kumtumia.
Kuna nini?
Nikaenda kufanya shura na familia. Unajua mimi nashukuru Mungu watoto wangu wamesoma. Alhamdulillah rabbil alamin. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo. Mtoto wangu mimi wa kwanza ana diploma, mtoto wangu wa pili ana degree, tena katika vyuo vikubwa.
Watu wasimuone Kisugu,
Kwa hiyo linapokuja hili jambo ikabidi nikae na familia kuweza kuzungumza. Wakaniambia baba, swala la passport lisikusumbue, mpe.
tuma tu, hamna shida.
Nikatuma passport. Nilivyotuma ile passport nikakaa muda mrefu, zidi wiki moja na nusu, nikaona hakuna jambo lolote.
Majibu
Kabla ya siku mbili safari, napata message kutoka kwa kiongozi ambaye siwezi kumtaja kwenye media. Ananiambia chukua passport yako ipeleke sehemu fulani. Nachukua passport yangu.
ulistaajabu kidogo.
Ilikuwa surprise kubwa sana. Naipeleka pale, dakika mbili napigiwa simu na yule mwandishi ambaye mara ya kwanza alionambia passport. Si umeelewa vizuri? Mbona unapeleka passport mara mbili? Nikamweleza fulani amenitumia message ameniambia nipeleke sehemu fulani passport na message, ndio nikachukua ile message nikamtumia. Si umeelewa vizuri? Saa 11 ananipigia simu ananiambia tuna safari ya kwenda Morocco na wewe kwenye safari umo.
Asubuhi, jioni,
Jioni. Brother, nizungumza ukweli kwa ushamba tu.
imebidi ushushe kwanza miwani
Nilichukua pikipiki muda ule ule wa kurudi nyumbani kwanza. Ndio.
faster.
Vipi? Nikamwambia mimi nakwenda Morocco.
Familia ilipokea vipi?
Kiukweli familia ilipokea kwa furaha sana. Lakini mtoto wangu wa kiume Talki aliniambia hiki kinachotokea nilikuwa ndani ya kichwa changu kimo, nilijua kitatokea wakati wowote.
Alikiona hicho
Mtoto wangu wa kiume aliniambia hiki kilichotokea nilijua wakati wote kitafanyaje?
kitatokea,
Kitatokea. Ila sikujua nchi gani unangeweza kwenda. Lakini niliamini kwa namna ambavyo ulivyotengeneza brand yako kwenye football ya Tanzania, naamini kwamba hilo jambo lingekuwa limetokea. Na leo limetokea, basi sisi kama familia tunakutakia safari njema.
na ni baraka ambazo ulizipokea vyema.
Lakini kilichonifariji kikubwa, na nikwambie tu ukweli, baada ya kufika Marrakesh hotelini, siku ile ya kwanza sikulala. Moja ushamba, kwa sababu nimelala hoteli ya kisasa, Lakini pili, nilikuwa natumia muda mwingi wa kumuomba Mwenyezi Mungu dua, timu yetu ya taifa ifanye vizuri, kwa sababu nitengeneze historia timu ya taifa ikiwa mimi nimesafiri nayo inakwenda kufaulu kufuzu kwenda kwenye mashindano ya AFCON Ivory Coast, mimi niwepo mmoja wapo nimechangia kama taifa langu.
Pigania timu yako.
Namshukuru Mungu, dua alilikubali. Leo tunazungumza timu ya taifa tayari iko Misri kwa maandalizi ya kuelekea AFCON Morocco.
Sahihi.
Kwa ni jambo ambalo kiukweli 23 najivunia.
Jambo la kishujaa kihistoria hilo.
Moja, kuona ni mshabiki ambaye niliyepata nafasi kwenda kuisupport timu yangu, lakini la pili lazima nikiri mbele ya kamera niseme nimetolewa ushamba kukaa ndege kaka masaa 10 huko juu angani, sio jambo dogo la.
Ulipata hiyo experience.
Lakini kilichofurahisha, unajua kunapotaja ndege alafu sema Airbus.
Sio tu ndege ya kawaida.
Kuna ndege na kuna Airbus.
Kuna utofauti hapo.
Kuna ndege Airbus, ukifika kula juu kuconnect mitambo yako vizuri na Air Tanzania kupitia Airbus.
Na kuna Airbus.
Brother, unakula mawasiliano kama uko Mbagala mwana mtoto uko chini umetulia kwetu.
Hamna wasiwasi.
Una chati tu.
Bana, nipo Ethiopia kwa mbele hapo.
Unaangusha vyombo tu. Hii inaonyesha namna ambavyo, samahani kidogo niseme tu kweli, watu wanavyotengeneza miundombinu ilikuwa sahihi kwenye nchi. Brother, ile ndege nilikuwa nasikia tu sifa zake Airbus. Lakini ndege ambayo ukikaa unatulia kana kwamba kuna muda unajisahau, unaweza kujua kwamba mimi niko kwangu Kongowe.
Upo comfortable.
Sasa Mungu anataka kunionyesha bahati nzuri. Nilipata nafasi ya kukaa dirishani. Kwa sababu hapa nilikaa mimi, nyuma alikaa ndugu yangu Beno Kakolanya, Beno wewe mzoefu. Akafunga kile kioo, anakula foni zake, anakula mziki. Lakini sasa mimi nataka kuangalia chini kuna nini? Si ushamba tena.
Nitaona vya chini.
Kaka, chini hakuonekani.
Ulibaki kuona nini?
Nachungulia chini yale mawingu meupe, yule moshi mweupe ninauonaga ule juu ule ndio ninauona uko chini.
Huo unapita kwa juu.
Na kuna mabawa. Kumbe yale mabawa yanafunguka yale brother. So ni mabawa yamesimama tu. Kwa hiyo 23 naamini kwangu ulikuwa ni mwaka wa mafanikio sana. Niwashukuru sana wale wote ambao walionipa support, waliona kwamba na mimi nastahili kwenda kuisupport timu ya taifa. Ni watu ambao naamini kwamba bado wapo. Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda, aendelee kuwapa afya njema na familia zao. Lakini katika jambo ambalo lilinifariji baada ya kurudi safari, mtu wa kwanza nimepata bahati ya kukumbatiana na rais wa TFF Mheshimiwa Karia.
Wallace Karia.
Ilinifariji sana sana.
Nashukuru.
Na niwapongeze sana waandishi wote wa habari kupitia Willy Sports, naamini kwamba utasikia. 23, 22, 23. Kisugu anajulikana, bila nanyi nisingefika hapa ambapo nilikofika. Niseme tu kweli. Bila nyinyi mimi nisingepata nafasi ya kwenda Morocco zaidi ya masaa 10 niko angani. Naamini kwamba nyinyi kama binadamu kuna sehemu ambapo niliwakwaza waandishi, naamini kama nilivyosema hapo awali, pia wana nafasi ya kunisamehe kama mwanadamu, kwa sababu mimi naamini kwamba hakuna mwanadamu aliyekamilika. Lakini sema ndani ya moyo wangu hakuna mwandishi ambaye alionikosea. Changamoto kwenye football hizi zipo. Kuna muda mwingine unaweza ukamkera mwandishi kwa sababu umezungumza maneno makali, lakini mimi siku zote najua na kuwa mkali juu ya timu yangu ya Simba Sports. Siwezi kuwa mkali na kitu kingine chochote, kwa sababu naamini kwamba nilichokipenda nahitaji kukisimamia.
Sahihi.
Na mimi huwa siku zote nikiwa na mapenzi ya kweli na kitu ambacho nilichokipenda, huwa natamani kusimama katika mstari katika kile kitu ambacho nilichofanyaje, nilichokipenda. Na ndio maana namshukuru Mwenyezi Mungu, hata kwenye ndoa sasa hivi na miaka 27 kwenye ndoa.
27 years.
Toka 97 mpaka 2024.
24 sasa hivi.
Simeelewa vizuri? Kwa hiyo kubwa niwashukuru sana waandishi wa habari. Nafanya kazi kubwa, nafanya kazi nzuri, na naamini Mwenyezi Mungu ataendelea kuwalinda, ila kikubwa tuendelee kushirikiana ili kuhakikisha kwamba 24 unakwenda kuwa bora zaidi kuliko 23.
Bana, Miko Kisugu ndivyo anavyotamatisha hivyo kwa kutoa pongezi, kwa kutoa shukrani Shirikisho la Mpira Tanzania chini ya rais wake Wallace Karia Anapongeza kwa jitihada ambazo amefanya kwa mwaka 2023 kwa maendeleo ya soka Tanzania bara na maendeleo ya soka ambayo yanaendelea kukua zaidi barani Afrika. Hii ni Wispoti TV, langu jina wananiita Jafet wa Mipango, nyuma ya kamera ni Augusto Tabibu. Sina la ziada la kuongeza zaidi ya kusema tu usisahau kusubscribe, kulike, kugusa alama kengele ile kila chapisho linapojia basi uwe wa kwanza kupata taarifa kupitia simu janja yako.